Karibu CG Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Ambalo napenda kuzungumza na Watanzania kutokea hapa Tabora. Mnafahamu na nimeeleza hapa, tumekuwa na miaka mitano migumu sana. Miaka mitano ambayo tumeumizwa sana. Miaka mitano ambayo haki za watu zimevunjwa vunjwa. Miaka mitano ambayo watu wengi wamepoteza maisha yao kwa sababu ya maamuzi mbalimbali ya kiserikali. Miaka mitano ambayo maisha yetu yamekuwa magumu sana. Miaka mitano ya kukosa uhuru wa kujieleza. Na ili yote haya tuweze kuyaondoa, ni lazima kuhakikisha tunafanya maamuzi magumu ya vyama vya upinzani kushirikiana. Tusipofanya maamuzi hayo, itakuwa ni vigumu kumuondoa mtu ambaye amesababisha madhila yote ambayo tunayo katika miaka mitano iliyopita. Watu ambao tumeumizwa na utawala wa Chama cha Mapinduzi wa awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Joseph Magufuli, ni lazima tuungane ili kuhakikisha tunamuondoa. Mgombea wetu wa urais ndugu Membe alipokuwa anazindua kampeni kule Lindi, alitamka maneno yafuatayo kwamba kama Watanzania wanatarajia Magufuli ataondoka Ikulu yeye mwenyewe, hataondoka. Ni lazima Watanzania wamtoe. Na ili Watanzania wamtoe, ni lazima tuwe pamoja. Tuhakikishe tunashirikiana kwenye ngazi zote ambazo tunagombea ili kuhakikisha tunaleta mabadiliko katika nchi. Watanzania wanataka mabadiliko, na sisi ACT Wazalendo tuko tayari kuwapa mabadiliko hayo. Kamwe hatutakuwa kikwazo cha mabadiliko ambayo Watanzania wanayataka. Na sisi kama chama, kwa kupitia vikao vyote vya chama, halmashauri kuu ya chama na mkutano mkuu wa chama ulioketi Dar es Salaam mwezi wa 8, ulitupa mamlaka viongozi kuendelea kufanya majadiliano na vyama vingine makini vya upinzani ili kuweza kukubaliana kushirikiana katika uchaguzi wa mwaka 2020. Nataka niwaeleze wanatabora kwa niaba ya Watanzania wote, mazungumzo yetu ya kushirikiana yamekamilika. Na maamuzi ya namna gani ambavyo tunashirikiana yamekamilika. Tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020 katika viwanja vya Mwembe Yanga Temeke, Dar es Salaam, vyama vyetu vikubwa makini vya upinzani vitafanya mkutano wa hadhara kutangaza makubaliano tuliyofikia. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wote wote wasubiri tarehe 3 mwezi wa 10, vyama vyetu vitatoa taarifa rasmi ya namna gani tutashirikiana. Tumeshakubaliana nani atabeba bendera zetu kuwa mgombea urais ili kumuondoa Magufuli.
Kwa pamoja ili tuweze kuuza ilani moja na kuiondoa CCM madarakani. Kuanzia tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2020, mchaka mchaka utakaoanza, mchaka mchaka utakaoanza, mchaka mchaka utakaoanza. Watanzania tunawaomba mtuunge mkono ili tuondokane na madhila ya miaka 5 ya Chama cha Mapinduzi. Watanzania mnatuunga mkono? Mnapenda tushirikiane? Mnapenda tuwe na mgombea mmoja wa urais? Mnapenda tuwe na mgombea mmoja wa bunge? Mnapenda tugawane kata? Mnataka tuiondoe CCM madarakani? Mnakubali bila umoja CCM haiwezi kuondoka? Basi tutawapa mnachokitaka.